Pambano kati ya Dullah Mbabe kutoka Tanzania dhidi ya Eric Tshimanga Katompa kutoka Kongo limemalizika na Katompa amepata ushindi katika ardhi ya ugenini. Baada ya pambano kumalizika, mengi yamezuka na Dullah ameonekana kwa upande wake kutokukubaliana na matokeo. Tunazungumza na rais mwenye ngumi zake Tanzania Chaurembo Palasa, tusikie maoni yake kuhusiana na namna ambavyo pambano limeenda na malalamiko ya Dullah. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama.
Unajisikiaje na hali tangu umefika Arusha?
Niko vizuri tu. Sina tatizo lolote.
Pambano limeisha la raundi 10, kwanza umelionaje?
Mimi nimeona imekwenda vizuri. Yaani pambano limekwenda vizuri, majaji wametenda haki. Kwa yule anayepaswa kushinda ameshinda.
Dullah ameonekana kutokukubaliana na matokeo na ametoa malalamiko juu ya chama cha ngumi, lakini kwa majaji hili kama viongozi mmelichukuliaje?
Malalamiko unajua ni kawaida sana kwa bondia. Akipigwa anajitutumua kuonyesha kwamba yeye ameshinda, lakini watu wameona amepigwa na majaji wameamua, kwa sababu majaji wote watatu, ina maana hakuna hata mmoja ambaye aliona yeye kashinda. Kwa hiyo ina maana majaji wameamua ameshindwa, basi yeye akajipange tu, kwa sababu kushindwa ni aina ya mchezo kushindwa. Kwa hiyo wasiokubali kushindwa sio mshindani. Na
Dullah aliwahi kutoa tamko kwenu kwamba mchezo wake wote asichezeshe Pendo Njau, lakini leo tena amezungumza kwamba kama kuna tatizo lolote kati yenu na yeye basi anaomba radhi. Ni nini kinaendelea kati ya kamisheni za ngumi na Dullah Mbabe?
labda wewe unaona nini kinaendelea, kwa sababu umeona ngumi zimepigwa. Sasa kinachoendelea labda kinachoendelea kwenye ulingo. Kwani wewe kuona ngumi zilivyopigwa?
Kwa hiyo una wito gani kwa mabondia kwa kauli ambazo wanatoa kwa namna moja au nyingine zinachafua kamisheni yetu ya ngumi? Una wito gani kwa mabondia?
Haichafui, kwa sababu yani atakayeona anachafua, hakuna mtu anachafua. Bondia kapigwa pale, kwa hiyo ameona, kwa hiyo ametoka pale labda kwa vile amepigwa roho inamuuma, kwa hiyo anaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuchafua. Kuchafua ni kitu ambacho kama yeye angekuwa ameshinda ndo angesema amechafua, lakini ni kitu ambacho ni fair, kimefanyika, basi yeye ashukuru Mungu tu, aende akajipange.
Na wito kwa mabondia wote Tanzania kwa ujumla, ukiwa kama kiongozi mkuu wa kamisheni ya ngumi?
Wito ni kwamba lazima ukubali kushindwa. Hizi ni ngumi, nenda kafanye mazoezi. Utalalamika, lakini baadaye utaweza kuna ni mfano ngumi zimepigwa, watu wameona. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kukaa na kujirekebisha. Ndio msingi tu wa ngumi. Sio ndio tumepitia ngumi, tumecheza, ukipigwa umepigwa, nenda ukajipange, ndio cha msingi. Lakini kulalamika ni sehemu tu ya maneno, mtu amelalamika lakini hana msingi wote.
Asante. Anaitwa Chaurembo Palasa, ni rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania na ametoa ushauri kwa Dullah Mbabe na mabondia wote Tanzania. Inapotokea umepoteza, basi usitafute mchawi, badala yake shukuru na uende ukajipange upya. Na huu ni ushauri ambao ameutoa kwa mabondia wote nchini, lakini kupitia mfano wa Dullah Mbabe. Hii inaitwa Bongo Boxing Safari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakutakia majukumu mema.
Asante.
Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga.